Sadaka hii imetoka kwa Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Naibu Spika. Yeye alitamani sana kushiriki na wamama hawa au wahitaji hawa kwa karibu, lakini kwa yeye mwenyewe ameshindwa kufika kwa sababu ya majukumu ya bunge. Kwa hiyo taasisi tumekuja kumwakilisha. Sadaka hii tumeleta sukari, maharage, mchele, mafuta, unga wa ngano, unga wa ugali pamoja na tambi. Lakini kwetu sisi sio mara ya kwanza kutoa hivi, kwa sababu hapa nyuma miaka 3 mfululizo kwa huku Mbeya tumewahi kutoa futari au kufutulisha. Tunaandaa futari, wanakuja Waislamu wote na ambao sio Waislamu wanakuwa wamealikwa, wanakuja kwa ajili ya kufuturu. Lakini pia juzi tuliandaa futari kwa wilaya ya Rungwe. Tulitoa futari pale, walikuja Waislamu na ambao pia sio Waislamu kwenye ukumbi wa chuo cha walimu Tukuyu. Kwa hiyo tulitoa futari, lakini leo ikapendeza sana tuje tutoe sadaka hii kwa walengwa maalum ambao nimekwisha kuwasema kwamba ni wajane pamoja na yatima. Kwa hiyo tumekuja kuwakabidhi leo. Tumefurahi sana kuwakuta, maana tumewakuta wa kutosha, na wengine ambao hawajaweza kufika labda wanatokea maeneo ya mbali, tumeweza kukabidhi kwa viongozi wa msikiti waweze kuwafikishia kila mtu japo kwa kidogo sana.
Labda unaweza ukatuambia chakula hiki mlichokileta kwa ajili ya kusaidia wajane na yatima kina thamani ya shilingi ngapi?
Chakula hiki hakipungui chini ya milioni 8 au 10 naweza kufika, kwa sababu pia hatujakitoa hapa, tumechukulia Dar es Salaam tukaweza kusafirisha kuleta mpaka huku. Kwa kina thamani ya kiasi hicho.
Kwanza naitwa Halima Hamadi Abasi, mkazi wa Isanga. Ninashukuru sana kwa msaada uliotokea kwa naibu wetu spika, Mheshimiwa Naibu Tulia. Tunamshukuru kwa sababu amefanya kitu kikubwa. Yaani hapa kutokana na watu walikuwa wanasema hali ngumu, lakini inshallah ametupigisha hatua moja kwenda nyingine. Kwa hiyo mpaka kesho tuna uhakika wa kula Idi kwa watoto yatima na wale wajane ambao walikuwa hawajiwezi. Lakini sasa hivi wana uhakika kwa sababu Mheshimiwa Tulia ametuletea kila kitu. Inshallah tunamshukuru kwa Mwenyezi Mungu, aendelee kumpa maisha marefu, inshallah amlinde na shari mbalimbali. Ya Rabbi, tunamuomba amuongezee umri katika kazi zake, amfanyie wepesi. Sisi wamama wa Kiislamu wa Mbeya Jiji.
Kwa jina naitwa Sheikh Abdalla Omar Yondu, ni kaimu shekhe wa wilaya ya Mbeya mjini na pia ni katibu wa umoja wa maimamu na ni imamu mkuu wa msikiti wa Almasjid fi Sabilillahi Forest Mbeya.
Na tayari Tulia Trust wamewaletea zawadi hii. Nini hasa ambacho napenda kuambia umma kuhusiana na haya ambayo mmepokea siku ya leo?
Naam, alhamdulillah, kwanza kabisa mimi nitoe shukrani zangu za dhati kwa Tulia Trust, kwani jambo alilolifanya hapa ni jambo kubwa sana. Wapo watu wengi sana ambao wana uwezo mkubwa wa kuweza kufanya hivi lakini hawafanyi. Kwa hiyo Bi Tulia Trust ameweza kufanya kikubwa kabisa kwamba sisi kwa niaba ya wilaya ya Mbeya mjini tunamshukuru sana kwa kuweza kuwaunga akina mama wajane pamoja na watoto yatima kwa kuweza kuleta zawadi hii ya Eid al-Fitr.
Na Eid al-Fitr tunakuja na zawadi zimepatikana. Hebu kumbushe umma hasa kuhusiana na imani inasemaje juu ya yatima na wajane?
Na ndugu zangu, yatima pamoja na wajane, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema kwamba waatul yatama, kwamba wapeni hawa watoto yatima. Na sivyo hivyo tu, aya nyingi zimeeleza na hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza kuhusiana na swala la wajane na swala la yatima. Kwa hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mimi na atakayewasaidia yatima nitakuwa nao peponi bega kwa bega. Yaani alionyesha mimi vidole viwili, yani atakuwa nao karibu karibu sana kuhusiana na wale watu ambao wanawasaidia yatima, wanawasaidia wajane.
Na kesho inshallah itakuwa sherehe ya Eid al-Fitr.
Naam.
Waumini wa dini ya Kiislamu nawaeleza vipi ikiwa tayari wanakaribia kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza kabisa mimi niwapongeze sana Waislamu na wananchi wote, yani kwa ujumla kwa tabia nzuri ambayo walionyesha katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kwa kuwa tunatarajia kwamba kesho itakuwa ni Idi, mimi wito wangu kwamba niombe tu kwamba Waislamu kesho wamiminike kwa wingi kuja kusali Idi katika uwanja wa Sokoine. Sala yetu itaanza pale saa 1:30 katika uwanja wa Sokoine. Naomba kwamba wawahi na vile vile kwamba wavae mavazi mazuri Kadri ambavyo Mwenyezi Mungu alivyowajalia. Lakini vile vile kwamba niombe tu kwamba na hata wasiokuwa ni Waislamu kwa siku ya kesho kwamba tuungane pamoja katika sherehe ya Eid al-Fitr.
Kwa jina naitwa Ustadhi Idi Tua, ni imamu msikiti wa Mahakama Kuu na ni mwenyekiti wa Umoja wa Maimamu Mbeya. Kabla ya dua labda nitoe shukurani, itakuwa ni mchache wa shukurani kwa dada yetu, mama yetu huyu Tulia kwa lile jambo jema ambalo amelifanya la kuweza kuwakumbuka wakina mama wajane, ambapo kwa ajili ya kuweza kutekeleza ibada iliyo muhimu kabisa ya sadaka. Hii ni sadaka muhimu ambayo inatakiwa kila mmoja alione jambo kama hili ni jambo jema, nao pia vile vile watu waweze kuiga ili waweze kuendelea na kufurahia vizuri sikukuu ya Idi endapo itakuwa kesho ama kesho kutwa kwa mujibu wa mwandamo wa mwezi. Mwenyezi Mungu amlinde na kila shari dada yetu huyu, na amjalie kila la kheri na amwepushe na fitna zozote zile ambazo itakuwa zinamuelekea. Mwenyezi Mungu amweke mbali na fitna hizo, amjalie na afya njema, aweze kutekeleza majukumu yake ya kusimamia bunge lile gumu kabisa kwa salama na amani. Ampe upeo ulio mzuri wa kuweza kuwasimamia na lile jengo liwe ni lenye utulivu kwa sababu yake. Mwenyezi Mungu tujalie sote sisi tuliofika hapa afya njema na mafanikio katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma jamilna bil afiyati was salama, Allahumma jamilna bil afiyati was salama wa haqqiqna bit taqwa wal istiqama bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni, Madale, Dar es Salaam, iliyoshika nafasi ya tatu kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Mabingwa wa masomo ya biashara na lugha kidato cha sita mwaka 2017. Imetoa wanafunzi wawili wa kike katika 10 bora. Sasa wanasajili kidato cha tano mwaka 2018 na wanaorudia mtihani kidato cha sita na cha nne.
Mafanikio yangu ni kufuatilia yale ambayo walimu wangu walikuwa wananipa shuleni, na pia nidhamu, kitu kikubwa sana kinachomwezesha mwanafunzi kufaulu.
Imeongoza masomo ya Kiswahili, Commerce na Accounts.
Sasa wengine wanafikiri labda ni mara ya kwanza. 2009 sisi tumewahi kuwa wa kwanza masomo ya biashara, account au somo la uhasibu ndio watano Tanzania nzima, Kiswahili ni watatu Tanzania nzima, Kiingereza tumefanya vizuri, lakini kwa ujumla wake tumetoa daraja la kwanza na la pili.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.